Kweli wa Kenya, Mungu anatupenda. God have heard our prayer about Margaret Nduta. And guys, hii si ile news yenye inaspreadiwa na watu, oh, ati Margaret amenyongwa tayari. My friend, cool down, cool down. Our Foreign Affairs PS Korir asubuhi alipiga simu moja kwa moja mpaka Vietnam and akaongea na Deputy Minister of Foreign Affairs of Vietnam, na kuongea na yeye alikuwa amempigia simu at least tukubalishwe tufanyie appeal ya Margaret Nduta. And the Deputy Minister of Foreign Affairs akasema kuwa they will consider our appeal, okay? They will consider. That's all, guys. Ni nini ingine tunataka? Ni nini ingine tunataka? Watu wa kuspread fake news, watu wa ukabila, tafadhalini mtaibika, mtaibika kabisa mkisema, oh, sijui wa Kikuyu. Guys, let me tell you, shida ikitoka, let us stop this blame game. Acheni tukae chini tuombe, acheni tusaidiane. Guys, huyo jirani yako, huyo Mkamba, huyo Mbaruya mwenye ako hapo karibu na kwako, ukiona ako na shida, we unapiga makofi ama unaenda kumsaidia? Guys, it's very very wrong. Huh? Usifikirie ati 'cause unaona watu wanang'ang'ana. Let me tell you guys, mambo zingine, if it was your brother, kama ni brother yako alishikwa na zile drugs, Hata kama alikuwa anaenda kuuza. Guys, kila mtu anataka kuomoka. Msikuwe tu mnaona watu wengine wanaona ati tu Wakikuyu ndio wanataka kuomoka. Hakuna mtu kwa hii dunia hapendi kuomoka. Hakuna mtu hapendi good life in this earth. Kila mtu anataka akuwe na pesa kwa mfuko. Kila mtu anataka kuendesha magari makubwa makubwa. Kila mtu anataka kufurahi. Yaani unatoka Kenya, unaenda mahali unataka, unaenda Europe, unaenda Asian, unaenda America. Uko na pesa yako kwa mfuko. But watu wengine wana like, nyinyi Wakikuyu mnapenda tu kutafuta pesa, hamuangalii nini. Guys, let me tell you. Acheni niwaambie, acheni tuachange hizi blame game. Kitu ikifanyika, acheni tu tukue na ile roho ya tuombeane, tusaidiane. Guys, huwezi kuja kwangu juu wewe ni Mkamba ama wewe ni Mjaruo, ukuje kwangu uniambie, mama fulani, na kuomba leo sina kitu ya kupikia watoto, kama unaweza kuwa na kaunga nipatie. Siwezi nikakunyima, my friend. Ama nipatie Mkikuyu nikunyime wewe cause wewe ni Mjaruo. No, it don't work like that. Si poa hata kidogo. For sure, acheni tuache ukabila. Imagine, it's not good. Eh? Ati Wakikuyu sasa tutawaona. Guys, mnajua kuna Mungu. Kuna Mungu wa Wakikuyu, kuna Mungu wa Wakamba, kuna Mungu wa Wajaruo. Saizi watu huu unakaa hapo ati acheni tuone huyu msichana huyo Nduta akinyongwa ndio mjue hamjui. Na nyinyi guys, mimi nawaambia watu wenye mnatakia this girl vibaya ama mnatakia Wakikuyu, cause hao watu wana generalize Wakikuyu pamoja. Guys, ni comment mingi sana nimepitia. Nikaona tu watu wanasema, Wakikuyu, it's the high time you run. My friend, sisi Wakikuyu wengine tunafanya kazi legit, ni kujituma tu na to work hard. Ha? Hatulali, my friend, that's why I'm here. Hatulali, tunashughulika kila wakati. Na nyinyi mko pale ati mtu anakaa chini tu pale anasema, Wakikuyu saizi ndio mtaona. Guys, let me tell you. Hata tuseme Margaret saizi akinyongwa, Wakikuyu watabaki tu kukua Wakikuyu. Their hard work itabaki tu kukua their hard work, okay? Kung'ang'ana nao kwao na kupambana kwao itabaki tu pale pale. Even if I die, hata mimi nikufe, kupambana tu ya Wakikuyu itabaki pale pale. So hakuna haja ya a small hatred juu ya mtu mwenye ameshikwa Vietnam, ameshikwa na drugs. Tafadhalini guys, acheni tupendane. Acheni tupendane wa Kenya. Kukuwa na ukabila, kukuwa ati ni kabila tu, ni kabila fulani, ni kabila fulani. Mi sijui huwa ina nini watu na nini. Eh? Si muache tupendane. Guys, hapo kwenu kwani mnakaanga aje? Unajua mi maybe ndio sijui cause mimi mahali nakaanga sijui huyu ni Mkamba, huyu ni mnani. Kama ni kazi, mimi niko na kazi napea kila mtu. Si huwa siangalii. Eh? Kama ni kitu nauza siangaliangi huyu nauzia. Kama ni kupeana napeana. If I got that opportunity ati niko na kitu nataka kupeana, siangaliangi ati huyu ni kabila fulani ama huyu ni Mkikuyu wetu ama nipatie nani. I don't do like that. Eh? Acheni tukue na umoja, acheni tukue na upendo. Hii mambo ya ukabila, my friend, eh? Na mseme ati ni juu Wakikuyu saizi hawako kwa serikali ndio wana nini. Guys, let's spread love. Guys, unajua mi nasemanga ile time hii Kenya yetu tuseme kama Wakikuyu huwa fight na Wajaruo, hizo kabila mbili zikuwe wako na chuki, watu wengi sana wataumia. 'Cause always remember kuna Wakikuyu wenye wameoleka kwa Wajaruo na kuna Wajaruo wenye wameoa kwa Wakikuyu. Okay? Tumeoana.
And sidhani kuna venye kunaweza kuwa na hizo roots zenye watu wameoana na wakakuwa pamoja, alafu tuna spread chuki. It's not good. So mimi nilikuwa nimekuja hapa because of the very very good news, na nikawambia about the fake news zenye zina spread ni kuwa ati Margaret amenyongwa. Bado Margaret hajanyongwa. Actually leo kuna mtu mwenye alikuwa, nitawekea hiyo video hapa kidogo msikie. Kuna mtu mwenye alikuwa ameenda mpaka mahali Margaret alikuwa na kesia, na akaambiwa Margaret ako na 2 more months, okay, to appear. Ako na 2 good months. Inatakikana mtu aende amfanyie appearing. Yeye mwenyewe haezi appeal, but inatakikana mtu aende afanye appeal. So akifanya ile appeal ikikatariwa, bado atakuwa na chance ingine moja ya president wa kule. Maybe president anaweza msamehe ama akose. So appeal ikikatariwa, ako na chance ya to be forgiven by the president, okay, of Vietnam. So tusikuwe na ile ati ku spread fake news ati Margaret amenyongwa. Bado hajanyongwa, yuko uhai and she's doing fine wherever she is, and we are praying for her and we are praying for each and every Kenyans mwenye ame play part. Like, let me tell you guys, mi watu wengine nawapenda tu bure. Just look at Babu Owino. Babu Owino yani ni mtu mwenye hana ukabila. I love this guy for sure. Mi hata mtu mwenye huwa anachukia Babu Owino sijui ni mtu wa aina gani. I love this man. Na guys, unaona mtu kama Babu Owino saizi akisimama president, manze mimi nasemanga sitawahi chaguana, but saizi akisimama mi namchagua, cause huyu mwanaume hana ukabila. Huyu mwanaume ako na upendo kwa kila mtu and he have a heart. Imagine aki beg our president, eh? Ana mbeg president, anamwambia tafadhali our president, tunakuomba tupigie simu tu kule Vietnam, useme huu msichana wetu, eh? Akuje astakiwe huku nchini Kenya. Unajua kustakiwa Kenya ni kuzuri cause okay, akikuja hapa Kenya kuna mambo mingi sana, hata anaweza fungwa hata kama ni miaka 5, miaka 5 anaweza serve, lakini kifo, my friend, ako na family pale inamtegemea, ako na marafiki, ako na watoto. She's 37 years, guys. She's very very young. So let's pray for her. I know everything will be okay. Especially saizi, at least Deputy Minister Foreign Affairs wa kule Vietnam ako na habari kuwa each and every Kenyan saizi analia. Each and every Kenyans anaomba watupatie tu a chance, okay, to prove ourselves, cause inasemekana hata hakujawahi sikikana case ingine ya Mkenya pale Vietnam, hakujawahi sikikana. By the way, unajua leo kuna watu wenye walikuwa wananyongwa, but si hakukuwa na Mkenya. Kuna watu wenye walikuwa wanyongwa huko Vietnam, but huu Margaret hakuwa kwa hiyo hesabu, ako na 2 months, okay, to appeal. So guys, let's pray for Margaret. Wa Kenya, wherever you are, penda huo mtu mwingine. It will not cost you. Hakuna kitu itakucost hata kidogo kupenda huo mtu mwingine. Hakuna kitu itakucost to stop that mentality ya ukabila. Ati Wakikuyu. Wakikuyu sasa tutawaona. It's not fair. It's not fair. It's not fair at all. Eh? Na ndio nimewaambia Wakikuyu watabaki tu kwa Wakikuyu, Wajaruo watabaki tu kwa Wajaruo, but what we need between us is peace and love. Okay? Achani tu tupendane, it costs us nothing. Eh? So guys, mi nawapenda and nataka niende. See you in the next video. Let us spread love wherever you are, to your neighbors, kwa mtandao pia, cause saizi by the way, unaona watu wanatumia mtandao vibaya. Mtandao ndio inatumika vibaya, but ukienda kule chini ya maji, hao watu wanakaa tu vizuri. But huku kwa mtandao ndio wanaonyesha watu tukuwe na ukabila. It's not good and it's not fair hata kidogo. So mi nawapenda sana and see you in the next video, guys. Bye bye and much love. Take care.